UKIMWI imekuwa janga, hakuna lililosalia, angamizi lenye panga, nani litakubalia? Ishi japo kwa kutanga, ni dhiki mtawalia, uchungu unaidunga, kila siku kiwadia, ni vilio na matanga, wala hakuna fidia, ni kama sisi wajinga, haliwezi hurumia, gonjwa lisokinga, sisi sote twaumia, aliwapi wa kupinga. Hekima yatuambia, tuwe cheni wa kupanga, wanetu hebu kimbia, epuka huu upanga, ni wengi waliojuta, hulka ya kutojichunga, hasha si kumbatia, UKIMWI utakuchanga, nyie nanyi mlao, sheria mliitunga, hakuna vya kuondoa, kwa jirani mkipunga, si shari mkibomoa, ndoa yenu bila kinga, wako pekee chumia, bila hilo hutaunga, maradhi yalo dunia, ni baa lisilo change. Wajibu ni kuamua, tukwepele hili janga. UKIMWI si karibia, gura katafute kinga, UKIMWI wetokomea, sione tena matanga. Taja na ueleze bahari mbili za shairi hili. Tarbia, alafu lina ni mathnawi. Ukiangalia a a a mlao, hiyo itakuwa ni kuondoa mla mloa. Hapa ndio nimekosea, lakini lingekuwa mtiririko. Alafu eleza umbo la shairi hili. Lina mistari nne kwa kila ubeti, lina vipande viwili kwa kila mshororo, lina vina vya ndani vinavyofanana ambavyo ni a na vya nje. Mstari wa mwisho haurudiwi na kadhalika. Alafu eleza aina mbili za uhuru wa kishairi. Kwa mfano hapa tukwepele ni mazda imeongezwa ili kuweza kupata urari wa vina. Aha. Kuna hapa kuboronga, kuna kudondosha. UKIMWI si karibia, usikaribie. Pia hapa umeweza kupata tabdila, badala karibia karibia ikaandika karibia. UKIMWI wetokomea. Alafu mbinu za lugha katika shairi hili tunaona kama hapa ni ritifaa. Tunarejelea kitu ambacho hakipo. Kisha gonjwa, kuna istiara kule mkibomoa ndoa yenyu bila kinga. Kumaanisha kwamba watu wanatoka nje hapo si waaminifu, limetumiwa ili kufumba. Alafu kuangalia baadhi ya vifungu baadaye.